Profesa Eliamani Sedoyeka ni mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha. Chuo cha Uhasibu Arusha ni chuo cha serikali chenye tawi kuu Arusha, lakini tuna tawi Dar es Salaam na Babati. Kuandaa vijana kuwa na uweledi na ujuzi kwenye lugha na tamaduni za Kichina. Tamaduni kwa maana ya jinsi ambavyo Wachina wanaishi, wanafanya biashara. Lengo ni kuendana na fursa zinazojitokeza kutokana na mahusiano mazuri ya Tanzania na China. Sasa hivi imeshuhudiwa Watanzania wengi sana wanakwenda China, mathalan kuuza au kuchukua bidhaa, na Wachina wanakuja Tanzania kuuza au kuchukua bidhaa. Lakini vile vile kuna makampuni ya Kichina mengi yapo huku, hasa kwenye ujenzi, construction na viwanda. Sasa kinachojitokeza hapa ni kwamba kuna wakati mwingine mkanganyiko wa lugha. Kwa mfano katika Arusha ambako ni hub ya utalii, guide wa anajua Kiingereza analipwa dola 30 kwa siku, lakini guide anajua Kichina analipwa dola 300 kwa siku, mara 10 zaidi. Maanake hii ukiwa unajua tamaduni na lugha ya Kichina, kuwa guide tu peke yake utalaza dola 300 kwa siku. Kwa hiyo tukaona sasa hii ni fursa kwa vijana wa Tanzania kushiriki katika tourism sector, lakini tukiweza kutoa hii elimu itaongeza spidi ya biashara kati ya nchi za Tanzania na China. Kwa hiyo tunadhani sisi kama chuo cha serikali tutoe mchango wetu kwa kutoa wataalamu wenye weledi wa ngazi ya kati hapa, mathalan kuwa supervisor wa warehouse, supervisor kwenye ujenzi, ambapo unaweza kuelewa na kutafsiri. Ukienda kwenye maeneo ambayo kuna Wachina unaweza ukasikia huruma jinsi ambavyo kuna mgongano mkubwa sana wa lugha. Kwa hiyo sikuona hii ni fursa kubwa sana. Lakini vile vile sisi kabla ya kuanzisha hii kozi, Kichina kilikuwa kinatolewa kama somo. Na mwaka jana alikuja kiongozi wa toka Shanghai, na kwenye mazungumzo wakawa wamependa sana hiyo, na tukaanzisha mahusiano, wakatuunganisha na chuo cha Shanghai University of Business University. Kwa wakatupatia scholarship. Kwa hiyo sasa hivi as we speak kuna mwanafunzi wetu mmoja anapewa scholarship ya kusoma China ya masters. Hiyo tu kutokana na kwamba anajua Kichina kidogo. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo inaweza tukifundisha watu katika level kubwa, inaweza kufungua fursa nyingi sana, sio tu kwenye biashara, kumbe hata kwenye elimu, vijana kupata scholarships, kuweza kujiendeleza na kama hivyo. Na kama unavyojua sasa hivi Wachina, wafanyabiashara wa Kichina duniani wanakuwa sana, na inakadiriwa ndani ya miaka 50 ijayo karibia nusu ya wafanyabiashara watakuwa ni Wachina.